Yule kijana mwenye mbio LUIS JOSE MIQUISON yuko mtaani kwao Maputo, ni hapo nchini Msumbiji. Simba wamethibitisha itashindikana kumrudisha Msimbazi wakati huu wa usajili. Viongozi wamekiri kutambua shauku ya mashabiki, lakini baada ya kufanya naye mazungumzo wamekubaliana umwache tu aendelee na ishu zake, maana mshahara wake ni zaidi ya shilingi milioni 120 za Kitanzania. Hasa mmoja viongozi wa usajili wa Simba amezungumza na kusema kuwa wanamtaka mchezaji huyo lakini hawatoweza kumchukua baada ya kutolewa kwa mkopo na El Ahly nchini Misri kwenda Abaha Saudi Arabia. Alidukua miezi michache na kurejea Maputo, lakini dawa analopewa Uarabuni ni kubwa na Simba hawatamudu kulisogelea. Lakini dawa analopewa Uarabuni ni kubwa na Simba hatamudu kulisogelea. Ametuambia wakala wake kuna masuala ya kimkataba wanayafuatilia El Ahly. Kama yatamalizika, kuna dili lingine kubwa la pesa ndefu amelipata zaidi ya hili la Simba na kutuonyesha mpaka ushahidi. Tukaamua tuachane naye akatengeneza maisha yake, maana tumeishi naye vizuri. Na alisema kiongozi huyo akiomba kutokutajwa jina kwa madai ya safari hii wanafanya ishu zao za kimya kimya. MIQUISON wakati yupo El Ahly alikuwa anapata zaidi ya shilingi milioni 120 kwa mwezi, sio kwa mwaka, na hiyo timu anayoweza kwenda atachukua mshahara karibu na kiasi hicho. Na alisema kwa sasa wanasaka wachezaji kama Luis ili kuongeza nguvu dirisha dogo. Wako tayari kutumia fedha lakini sio kwa mshahara zaidi ya shilingi milioni 100. Na LUIS MIQUISON alitolewa kwa mkopo Abaha kwa sababu alikuwa anafundishwa na kocha wake wa zamani wa Simba Sven Vandenbroeck. Sasa Simba pia inaendelea kusaka kocha mpya na ina majina kadhaa mezani ambayo wiki ijayo watayafanyia uamuzi wa mwisho. Kocha mpya wa Simba, kama mambo hayatakwenda tofauti, wiki ijayo tunaweza kumaliza mchakato na kukubaliana naye, ila anatokea Ulaya kwani Afrika imeshindikana kumpata, alisema kiongozi huyo. Makocha wa Afrika wazuri kama tunahitaji wapo wawili, Pitso Mosimane ama Florent Ibenge, ambao kila mmoja kwenye timu yake kwa mwezi analipwa si chini ya dola 100,000, zaidi ya shilingi milioni 230, ambayo kiuhalisia kwetu Simba sio rahisi kutoa fedha hiyo. Kwa tukirejelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, changamoto imekuwa ni chapaa. Wanasema pesa imekuwa ni kizungumkuti, wenyewe hawako tayari kutoa si chini ya shilingi milioni 100 za Kitanzania kama mshahara. Sasa wewe unakuja unataka kulipwa milioni 120 kama LUIS JOSE MIQUISON ambaye yuko kwa Arabuni analipwa zaidi ya pesa hiyo, lakini kwa Simba imekuwa ni tofauti. Ukimtazama Florent Ibenge na makocha wengine kama Pitso Mosimane wenyewe wanalipwa dola 100,000, ambayo ukicalculate kwa pesa ya Tanzania inakuwa ni zaidi ya shilingi milioni 230. Kwa klabu ya Simba wenyewe wanasema pesa hiyo hawako tayari, lakini Chuma ama kocha mkuu wa klabu hiyo wiki hii inayoanza kesho huenda akatua ndani ya mitaa ya Msimbazi kwa ajili ya kuendelea kukinoa kikosi hicho, lakini pia kuendelea kukisoma kikosi kuelekea msimu na raundi ya pili inayofuata, lakini pia michuano ya kimataifa, kwa sababu tunafahamu Simba inashiriki klabu bingwa. Kwa hiyo ni maandalizi ya kumweka tayari na kukifahamu kikosi, lakini pia kukielewa kikosi chake namna gani anaweza akakitumia. Basi sawa, usisahau kusubscribe, alafu bonyeza alama ya kengele, usisahau kucomment, like na kushare kwa ajili ya kuendelea kupata habari nyingine nyingi za michezo zaidi.